Mtazamaji, ikiwa ni Ijumaa nyingine tena, ni furaha yangu kujumuika nawe jioni ya leo ya Juni 20, ikiwa ni mwaka 2025, bila shaka sanjari na tarehe 20 ya Dhulhijja mwaka 1446, ikiwa ndo inavyoashiria kalenda ya ndugu zetu Waislamu. Popote ulipo, natumai ujambo. Assalamu alaikum. Tuandamane hadi tamati. Nafahamika kwa jina Jonathan Mwanzia. Sasa ama imekuwa ni wiki ya mshike mshike kufuatia maandamano kushinikiza haki kufuatia mauaji ya mwanablogu Mwalimu Albert Ojwang mikononi mwa polisi. Inasemekana kuwa daima haki haizami.
Ama mimi nimekasirika to the core. I'm ready to take that bullet. Ingie itoke. I will know nilikufa nikipigania haki ya wananchi. How much is enough? How much? No, we can't take this. Hatuwezi. No. Enough is enough and what we fighting for. Tunataka good governance.
Hata hivyo, ukiyatafakari hayo, tunaanza taarifa zetu na hukumu iliyotolewa na mahakama kwa waliohusika na shambulizi la kigaidi la Dusit D2 Januari 15, itakumbukwa ni mwaka 2019, ikiwa ni takriban hivi sasa miaka 6 imepita. Sasa Hussein Muhammad Abdile na Muhammad Abdi Ali wote wakipigwa kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja. Shambulizi ambalo itakumbukwa vizuri kwamba liliweza kuua takriban watu 21 hivi. Jaji wa Mahakama Kuu Diana Kavedza ndiye aliyetoa hukumu hiyo. Ama mtazamaji, basi ukiyatafakari hayo, kwengineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Kwale imetangaza bajeti ya shilingi bilioni 10.6 ikiwa ni katika mwaka wa kifedha mwaka 2025 mwaka 2026, hapa ikilenga sekta muhimu za afya na barabara pamoja na maji.
Ruwaza ya gavana ni jambo la afya, na afya haiwezi kuwekwa kama hakuna maji.
Hatua hii imeungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge la kaunti hiyo, Manza Beja, akieleza jinsi sekta hizo zinavyoendana, hali itakayoimarisha afya ya mwananchi wa Kwale.
Afya haiwezi kuboreshwa kama hakuna barabara. Hii miradi imeshikana. Ikiwa kuna maji machafu, magonjwa yatazidi. Ukiweka maji masafi unapunguza magonjwa. Kwa hivyo ruwaza ya health si lazima madawa peke yake. Vile vipengele ambavyo utakuwa umeviweka vinaweza kufanya vipi ukapunguza budget ya madawa, kwa sababu umeweka miundo misingi ambayo inafaa. Ikiwa mtu amejigonjeka na kuna barabara, hata kama kuna hospitali utampeleka vipi? Kuboresha barabara hiyo ni kufanya kuwa iwapo kumetokea la dharura, mtu anaweza fika hospitali rahisi. Kwa hivyo bajeti zetu zinalenga sasa upande wa maji, upande wa barabara na upande wa afya. Hiyo ni kwa sababu ya ruwaza ya gavana ya kuwa tunataka kuangalia afya ya mwananchi wa Kwale.
Hata hivyo, mwenyekiti wa bajeti ya kaunti Patrick Yasisi ameelezea umuhimu wa kuhusishwa kwa umma katika miradi ya kaunti ili kuzuia migogoro baina ya wananchi na viongozi wanaochaguliwa.
Miradi hii hata ikishapitishwa, tutaregesha kwa mwananchi kumthibitishia kwamba hii ndio miradi mlikuwa mmeomba, na kulingamana na uwezo na bajeti yetu ile ya mwaka wa kifedha 2025, hii ndio miradi iliweza kupata pesa. So mwananchi anakuwa anaimonta ile miradi yake, na mradi haufanyiki katika ward pasipo kuhusisha mwananchi. Kila mradi unapopelekwa contract on site, wananchi wanatengeneza kamati, na kamati ndio inakuwa wenye uwezo ule mradi kwamba umefanyika sawa sawa, ndio contractor aweze kulipwa pesa.
Vilevile, wananchi wa kaunti hiyo wamepongeza hatua hizo kwani zitaboresha maisha yao ya usoni.
Nimeona ametupa mradi wa Youth na Women Empowerment ambayo mimi kama kijana nitafaidika kwa sababu tuko na vikundi vingi ikiwemo Wezesha Young Mothers. Pia nimefurahi sana kuwapa kipaumbele vijana wenye watahusika katika driving trainings, hiyo ni vizuri sana. Pia nimefurahi kwa ile sekta ya health kwa sisi wanajamii wa Tiwi kuwekewa x-ray pale Tiwi Center.
Tuna mradi ambao tumepangiwa hapa, tunaletewa public participation, tunakuja kuzungumzia, na tukizungumzia lile ambalo tunalizungumzia ndilo ambalo huwa linapitishwa kule na linafanyika.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Ongoche Mary.
Kwingineko, zaidi ya wahudumu 25 wa bodaboda kaunti ya Kwale ambao pikipiki zao zilikuwa zimezuiliwa kwa ukiukaji wa sheria, sasa wamerudishiwa pikipiki hizo, ikiwa ni baada ya idara ya usalama kaunti hiyo kutoa msamaha. Ni kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Stephen Orinde, hatua hiyo inalenga kukabiliana na visa vya uhalifu miongoni mwa vijana wasio na ajira. Vile vile bodaboda hao wakipokea mafunzo ya usalama barabarani wakati wa zoezi hilo huko Msambweni.
Hii ndio mara ya kwanza tumeianzisha. Tukiona inafaulu vizuri tunaweza ipeleka kwa sub county zingine tukiona, kwa sababu tunaona inaweza saidia kupunguza pengine maneno ya uhalifu. So makosa ile tunaangalia, ile tunasema ni makosa madogo madogo, ni pengine kama kukosa kuvaa helmet ama kukosa kuvaa reflector jacket, makosa kama hayo.
Pia wakashauriwa, wakapewa itikadi kali na wakaweza kujiunga na makundi ambayo yatawaelekeza kwa ugaidi au kwa kuvunja sheria.
Sheria ni nyingi, lakini pia kwa sababu vijana wetu ni watu ambao lazima wakae barabarani ndio wapate riziki, tutaingilia kati kama viongozi wa bodaboda, tushirikiane na viongozi wa kiusalama.
Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo ni katika juhudi za kuimarisha uhusiano kati ya wavuvi wenyeji na jamii ya Kipemba, ikiwa ni katika eneo la Mnarani, kaunti ya Kilifi, ambapo serikali kupitia kamati ya usalama eneo hilo kwa ushirikiano wa washikadau mbalimbali imeandaa kikao cha amani. Kikao hicho kikiwaleta pamoja wanajamii ili kujadili changamoto ambazo pakubwa zimechangia migogoro ya mara kwa mara, hususan kuhusu matumizi ya rasilimali za baharini na maeneo ya uvuvi. Viongozi waliohudhuria wakihimiza mazungumzo ya wazi na kushirikiana kwa lengo la kujenga amani ya kudumu na mshikamano katika eneo hilo. Ama kwa sasa hatua zimeanza kuchukuliwa kuanzisha kamati ndogo za usuluhishi, ikiwa ni pamoja na mikutano ya mara kwa mara ili kuhakikisha migogoro inatatuliwa kwa njia ya mazungumzo na sio mivutano.
Mimi sijui Mpemba na sijui Mungiriama na sijui Mukauma, najua wananchi. Nikikuja nikipigana na huyu jamaa na tuumisane, tafadhali isichukuliwe kama sasa Wakamba wameamkia Wangiriama. Wacha mimi nishikwe nichukuliwe hatua kama mkosaji, kama criminal. Kwa nini hatujaenda kwa bahari? Iko mzozo. Mzozo umeletwa na nani? Na sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini hatuwezi kutatua huo mzozo ili maisha yetu ya baharini yaendelee?
Tunasikitika nini jambo kila siku kila siku, serikali iko pale imetulia, na sisi ndio wananchi wa hii Kenya. Ikiwa sisi tunaongea na hawatusikizi, tukaongea na nani?
Na mpaka hivi sasa tumeweza kuandikisha taarifa ya vijana 25 kati ya vijana 31. Manake boti ya kwanza ambayo ile ilisemekana ilishika samaki ilikuwa na vijana 17, hii nyingine ilikuwa na vijana 14.
Ama mtazamaji, tukiangazia habari zingine ambazo zina mafungamano mazima na namna ya kuweza kujitayarisha kwa majanga ya dharura, ni kwamba zaidi ya wakazi 100 kutoka kaunti ya Mombasa wamenufaika na mafunzo ya jinsi wanaweza kujiepusha na majanga yanayosababishwa na nguvu za umeme na gesi, wakiongozwa na Saad Yusuf na mwenyekiti wa Pwani Patriotic Religious Leaders PPRL Abu Katada. Ni kwamba wakazi hao wameonyesha na kupongeza sana mafunzo hayo, wakiyataja kuwa na manufaa kwao. Ni mafunzo ambayo yaliandaliwa kwa ushirikiano na mamlaka ya EPRA Mombasa.
Tumeweza kupata elimu kuhusiana na safe use na how to be safe in terms of using the energy, na pia ni njia gani tunaweza kujikinga iwapo kutakuwa na madhara yoyote. Kwa hakika warsha kama hii ni muhimu sana na ni jambo la kuzingatia, hususan tunapotumia matumizi ya gas na mengineo katika majumba yetu, na njia gani salama ambayo inahitajika. Pia tumeweza kupata fursa ya kufanya networking na mashirika tofauti ambao iwapo kutatokezea changamoto zozote zinazohusiana na matumizi ya gas, matumizi ya stima au athari zinazotokamana na matumizi haya, ni njia gani tunaweza kujilinda na njia gani tunaweza kupata msaada wa dharura kwa haraka.
Na kwa hakika tumejifunza na imetuonyesha namna ya kuchunga usalama katika mazingira yetu, hasa umeme unapotokea na namna ya kuishi na umeme majumbani ama matumizi ya gas majumbani, na pia kutahadharisha watu hasa ikitokea ajali ya gari ya mafuta, utaona watu wanakimbia kuteka yale mafuta ambayo kwamba ni jambo ambalo kwamba linahatarisha maisha ya jamii.
Mtazamaji, ikiwa ni habari zetu za kitaifa, napata fursa ya kupunga unyunyu angani nipate mafunda ya maji. Nikirudi nitakuwa angani nimelainisha koo, bila shaka kuangazia yaliyomo katika habari za spoti pamoja na yaliyomo katika rubaa za kimataifa. Mchanganue,
Hii ni karata ya kuzidisha utajiri kwa familia moja.
mtathmini,
Kwa mapenzi ya Mungu sisi pia tukasimama na yeye.
muulize maswali
Asanteni.
Mpaka bridge ifungwe salala.
katika kipindi Political Arena.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu.
Mpige msasa, wakati ni sasa. Tazama Al Shifaa TV inakuwezesha. Ama katika rubaa za kimataifa ni kwamba licha ya yote ambayo Marekani imekanusha, Iran inaamini kabisa kwamba majeshi ya Marekani yaliidhinisha na pia kuunga mkono mashambulizi ya Israel kimya kimya. Iran inaweza kushambulia maeneo ya Marekani kote Mashariki ya Kati kama vile kambi za vikosi maalum vya kijeshi nchini Iraq, kambi za kijeshi katika eneo la Ghuba na misheni zake za kidiplomasia katika eneo hilo. Vikosi vya washirika wa Iran na Hamas na Hezbollah vinaweza kuwa vimepunguzwa makali yake sana, lakini wanamgambo wake wanaungwa mkono na Iran nchini Iraq wamesalia na silaha na bado ni imara. Marekani ikihofia mashambulizi kama hayo yangeweza kutokea na kuondoa baadhi ya wafanyikazi wake. Ni katika ujumbe iliyotoa hadharani, Marekani imeonya Iran kuhusu matokeo ya shambulio lolote dhidi ya maeneo yake muhimu. Na mtazamaji, basi ikiwa ndo mzozo hivi sasa ambao unaendelea, ikiwa ni katika siku yake ya 7, mashambulizi kati ya taifa la Iran na Israel, mshirika hapa ambaye anasemekana kuwa ni mchochezi mkuu ikisemekana kuwa ni Marekani. Lakini haya yakiwa akilini, tuangazie yaliyomo katika habari za spoti, ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza nchi zitakazoandaa sherehe za ufunguzi na fainali ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN mwaka huu. Kenya imepewa haki ya kuandaa fainali hizo, huku mechi ya ufunguzi ikifanyika katika taifa la Tanzania. Uganda itakuwa mwenyeji wa mechi ya mshindi wa 3 na 4 kama ilivyotangazwa na CAF na kupitia tovuti yao rasmi, ikiwa ni baada ya mashauriano na nchi hizo tatu za Afrika Mashariki. Uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania utaandaa mechi ya ufunguzi Jumamosi ya Agosti 2 mwaka huu, ambayo ina maana kwamba Tanzania itacheza mchezo wa kwanza wa michuano hiyo. Uwanja wa Moi Kasarani jijini Nairobi utaandaa fainali na hafla ya kufunga mashindano hayo Jumamosi 30 Agosti. Mchezo wa mshindi wa 3 na wa 4 utafanyika kwenye uwanja wa taifa wa Mandela na Namboole nchini Uganda, kama sehemu ya dhamira ya CAF ya kupanua wigo na ushirikishwaji wa soka la Afrika, Zanzibar ikiongezwa kuwa moja ya miji itakayoandaa CHAN inayofanyika kila baada ya miaka 3. Na mtazamaji, basi sina budi kuweza kuhitimisha taswira ya wiki, ikiwa ni taswira ya Al Shifaa kwa mazima, ikiwa ndo hii ambayo kumbuka huwa tunapata fursa hapa ya kukuletea habari zetu katika yaliyomo katika taswira Al Shifaa kila siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano na Ijumaa. Leo mimi Mwanzia hapa ndio nahakikisha kwamba angaa nimeweza kumalizia vizuri. Sasa basi, kabla sijang'atuka studioni, nataka ni kuambie jambo moja ambalo nilielezwa mimi na nikalitafakari kwa uzito, kwamba naambiwa na mmoja tu kati ya wazee wangu kwamba usidharau kinywa cha babu kwa kuwa chanuka ugoro, maneno yake dawa.
Na ndio maana baada ya muda nikakumbuka maneno yake kitambo tu kidogo, akisema usipotambua umuhimu wa kuridhika basi huwezi kujua. Na ndio maana kitambo kidogo nikakumbuka maneno yake babu akisema usipotambua umuhimu wa kuridhika huwezi jua madhara ya tamaa. Mi Jonathan Mwanzia nashukuru nilishajifunza kukinai. Jioni njema, sina la ziada. Hadi juma lijalo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutajumuika papa hapa. Bila shaka mtazamaji, bila shaka kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hizi, nyuma ya kamera na mtayarishaji mkuu wa taarifa hizi za leo Ijumaa katika taswira ya wiki ama taswira ya Al Shifaa ukipenda, ni Rajab Abubakar, bila shaka akiwa na msaidizi wake Mary Ngoche. Nyuma ya mitambo ni Redding Benedict, ambaye huyu bana ndiye anahakikisha kwamba mtiririko katika bila shaka majukwaa yetu mtandaoni taarifa hizi zinapata kuonekana. Kwa niaba ya wao wote bila shaka akiwemo mkurugenzi mkuu ambaye ndiye mwelekezi wa programu ndani ya Al Shifaa Media Kenya, ambapo ni televisheni, pamoja na idhaa ya Al Shifaa ambapo ni redio, Bwana Mwalimu Mwaguzo. Kwa mara nyingine tena, mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Kwaheri kwa sasa, jioni njema, maasalam.